Nafikiri ushindi ni kawaida, lakini cha kuzungumza ni performance ya wachezaji wetu wapya, sajili mpya ambazo tumesajili zimetuonyesha ama zinatuonyesha uafadhali wa kile ambacho tunakipambania msimu huu. Yeah.
Ndio.
Au vipi? Chari. Huyu ndo alimpiga Mangungu kofi.
Alimpiga Mangungu kofi.
Konzi sio kofi.
Konzi.
Anakuwa kamatwa yuko ndani. Kwa nini ampige baba yangu?
Lakini wana Simba mmeshamsamehe tayari.
Unajua sisi watu wa mpira mambo yetu yanaanzia hapo na kuishia hapo. Ya, kwa hiyo ninachozungumza ni performance nzuri ya wachezaji wetu wapya, ndio kitu ambacho nakizungumzia. Ushindi ni kitu cha kawaida. Simba kumfunga KMC is not a big story.
Mechi ya 13 hajapata ushindi kweli.
KMC
Mechi ya 13.
sio ajabu. Kwa hiyo ajabu ni kwamba wachezaji wetu wapya wanatuonyesha uhai wa Simba ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu awalinde wachezaji wetu. Leo unaona ngoma zinapigwa mpaka saa hizi, ni kwamba watu wamefurahi.
Ndio.
Hatujafurahi tu kwa matokeo, lakini kandanda safi, mpira mzuri, timu nzuri, wachezaji wamejitoa, wamepambana. Yaani leo tumepata vitu viwili, tumefurahi na tumeburudika.
Ndio.
Yaani ile kale kasimba ketu kamaziwa na asali kanaanza kuja sasa.
Kila biriani.
Na sisi kama mashabiki tunawaomba wale wote ambao wanahisi wao ndio wana machungu sana na hii Simba wapunguze viherehere.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Katimu ketu kanahitaji utulivu sasa hivi.
Ndio.
Tunahitaji utulivu kwenye timu yetu kuanzia ngazi ya viongozi mpaka kwa mashabiki. Waache wachezaji wapambane. Tuna mechi tarehe 13, lakini pia tuna Ijumaa, Jumamosi.
Ijumaa. Ijumaa tarehe 13.
Jumamosi basi.
Jumamosi tarehe 14.
Tuna mechi Jumamosi. Kwa hiyo nafikiri hichi ndio ambacho sisi mashabiki tunataka. Hamna kitu chochote ambacho tunahitaji. Yaani Simba haihitaji, sisi mashabiki hatuhitaji mishahara. Leo tunapiga ngoma, tunafurahi, tunaimba, nauza gari langu nikaione Simba yangu. Sijui unanielewa? Hichi ndio ambacho mashabiki tunakihitaji. Hatuhitaji vitu vingi, sijui unanielewa? Kwa hiyo tunashukuru kwa timu ambavyo imecheza. Sio mimi sizungumzie ushindi kwamba tumemfunga KMC sasa. Tumemfunga KMC iwe sasa ndio shida, yani ndio watu hawanywi maji. Namna ya performance ya wachezaji wetu wapi ambao tumewasajili dirisha dogo. So good.
Umeongea Kizungu.
Nimewabusu, nimesindikiza na kizungu kwamba nimemaanisha.
Na Kizungu.
Na naomba tu natoa rai hili nitalizungumza kwenye kila interview. Jadu katimu ketu kameanza kupata utulivu. Kale kasimba ketu kamaziwa kwa asali na maziwa kanaanza kurejea. Chonde chonde. Nyie mnaojifanya mna uchungu sana na hii Simba kuliko akina mzee Dalali ambao ni waasisi wa hii Simba na wazee wengine, msijifanye mnaijua hii timu. Hatutaki makelele. Tushachoka, tushaongea, tushamalizana. Achaneni na masuala hata ya hiyo transformation sijui.
Tajiri kauliza ipo wapi transformation imefikia wapi?
Bwana, sisi hatutaki hayo. Wao walumbane huko, sisi watupe raha kama hizi. Sijui umeelewa? Sisi hatuna shida na kiongozi yoyote.
Wakiulizana maswali.
Sisi hatuna shida na waulizane huko wenyewe wajibizane. Sisi sio shida zetu. Wapambanishe na waandishi wa habari, waongee wamalize. Sisi hatutaki kupata pressure. Katimu ketu wakaache. Sijui umenielewa? Katimu ketu kanahitaji utulivu, wachezaji wanataka utulivu, timu inataka utulivu. Tuna mechi tarehe Jumamosi, tuna mechi hiyo tarehe 1 hiyo. Sasa hiyo sasa naitaka. Hiyo tarehe 1 naitaka sasa kwa sababu itakuwa Valentine Day vipi sasa?
Valentine Day siku ya wapendanao.
Tarehe 1.
Hao wanataka tarehe 1.
Ya mtani.
Wewe unataka dabi.
Naitaka sasa kwa sababu
Mimi nikajua nataka hii ya kumalizana na Malieni.
sasa hii si mechi yako. Hii ya kurelax. Hii ya heshima yetu tu. Tunaenda tunamaliza zetu na vipointi vyetu 5, tunatulia zetu. Siku hiyo ni kuulamba. Unaenda zako dukani unachukua pamba kali, unaulamba, unanukia marashi makali, unaenda kumwangalia Luemba, unaenda kumwangalia yule jamaa anapiga visigino, mkaka mmoja mrefu ameenda hewani, ana kichogo.
Jumapili unamwangalia mtani. Anicent Oura. Anicent Oura.
Huyo huyo ameenda hewani, alafu kuna mwingine yule alisema sijui amevaa nini yule.
Libasse Gueye.
Amevaa shanga.
Na shanga zinalipa kaka. Kuanzia kesho shanga zianze kupandishwa bei. Kafunga?
Amefunga na amehusika
Kafunga?
Na ndio maana of the match.
kwenye goli lingine.
Ehe, umeona? Nguvu ya shanga. Mama yangu mwanamke nakwambia. Yaani shanga ya Libesa aitwa nani?
Gueye, hivyo hivyo.
Libasse.
Bwaye. Hebu nipe jina fupi bwana.
Gueye. Okay, basi tumuite Libasse Gueye.
Hilo pia refu tumuite tu
Basi tumuite Gueye.
Wanamuita LG.
Gueye. Huyu kataja jina LG Gueye. Sio umenielewa? Kuanzia kesho wauzaji wa shanga wote wapandishe.
Kwa sababu zinalipa. Bwana na mashuti. Kama namna ile basi endelea hata kuvaa shanga 200. Hakuna, aongeze idadi ya shanga kama ni vile.
Aongeze idadi.
Aongeze idadi kaka. Aongeze idadi, endelee kutupa raha wana Simba. Sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote. Sisi unajua, unaona hapa leo tumekaa. Umeona ngoma zimepigwa leo karibia lisaa toka mechi imeisha. Hichi ndio ambacho sisi tunataka mashabiki. Sisi hatutaki hela za mtu. Sisi hatutaki chochote, tunataka furaha. Mimi nishakwambia Jadu, mimi naweza nikasimama hata masaa 24 kama viongozi wangu watanisajilia wachezaji wazuri, timu itapata matokeo mazuri, performance ya timu itaonekana. Nitasimama na utulivu, nitasimama masaa 24 nikiwasifu viongozi wangu. Sio, umenielewa? Wala hatuhitaji nguvu. Ni simple kama hivi. Haya, hapa unatumia nguvu gani leo? Leo unapiga makofi, unasema wachezaji wetu ongeleni, wakae vizuri, wachezaji wapewe chai kwa wakati, walale kwa wakati, waende mazoezini kwa wakati. Chonde enyi wenye viherehere na hii timu, ninawaonya, nawaambieni, katimu ketu kanataka utulivu. Acheni kujifanya nyinyi mna uchungu mno na hii timu. Hebu tuacheni kwanza. Tuacheni tukaone kasimba ketu kaasali na maziwa. Na tarehe 1, nilisema tarehe 1 mbali. Sasa hivi naona karibu.
Kwa nini?
Nilisema karibu.
Sasa hivi unaona mbali.
Sasa hivi naona mbali. Kwa sababu sasa unajua wewe yule Ruemba kumuona hapa mpaka lini tena?
Nataka ifike mapema.
Jumamosi.
Mpaka Jumamosi.
Haya, yule bwana Visigino, hii Simba inatisha hii. Kama tukiendelea hivi kaka, tusipopigwa mazongo. Wewe unajua zongo bila shaka. Mazongo, watu wasipotuandama andama, watu wasipopiga piga makelele tantalila, kaka hii Simba itakuwa na balaa.